Je, umepoteza kujiamini? Sikiliza hii. Confidence is the key to unlocking the doors of success. If you believe you can, then you have the ability to achieve anything. Kwamba kujiamini ni ufunguo wa kufungua milango ya mafanikio. Ikiwa unaamini unaweza, basi una uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Huku ndio kujiamini. Nakukaribisha sana leo hii tuweze kuangalia sababu kwa nini watu wengi wamepoteza hali ya kujiamini, au kwa nini wewe umepoteza hali ya kujiamini. Somo maalum sana nililoliandaa kwa sababu ya kuona kwamba kuna watu wengi bado wanaongelea kwamba kukosa kujiamini, kushindwa kujiamini, wanapewa nafasi zinapotea, alitakiwa akafanya kitu fulani sehemu lakini ameshindwa kwa sababu tu ya kutojiamini. So hebu leo tuangalie sababu haswa ni nini. Karibu. Tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wale mnaojiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali mambo ni mawili tu, subscribe na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. So twende moja kwa moja. Kujiamini ndio topic ya leo, ndio mada ya leo. Kujiamini ni nini? Nimeandaa kitu kidogo hapa, nimeandika kwamba kujiamini ni hali ya kuwa na imani ya juu ya uwezo na thamani yako binafsi. Ni hali ya kuwa na imani juu ya uwezo na thamani yako binafsi. Ni hisia inayokuza ujasiri wa kufikia malengo na kushughulikia changamoto. Ukiona unapata ule ujasiri wa kuweza kushughulika na changamoto ya aina yoyote ile, sawa sawa, au ukijiona kwamba ni mtu ambaye unaweza ukachukua hatua ya kushiriki kwenye maisha kwa njia ya mafanikio, pale ambapo watu wengine labda wanaogopa, wanasitasita kufanya kitu fulani, lakini wewe ukaona kwamba umejitosa na kufanya kitu fulani, lakini kutokana na knowledge fulani au maarifa fulani ambayo unayo, basi wewe tunaweza kusema kwamba ni mtu mwenye kujiamini, sawa sawa. Moja kwa moja ni mtu ambaye una imani juu ya uwezo pamoja na thamani yako, kwamba sina shaka watanichukuliaje, lakini nitakwenda kwa vile ambavyo mimi nafahamu. Huko ndiko kujiamini. Watu wengi wanaingia kwenye matatizo baada ya kuwa kwamba wanatakiwa labda kufanya kitu fulani mbele ya watu, alafu sasa ule uthubutu unapopotea ndio tunasema kukosa kujiamini. Watu wanashindwa kufanya kile kilichotakiwa kufanywa na wao mbele ya watu wengine kwa sababu labda ya kuwa na uoga, au labda hawajajiandaa vizuri, au inaweza kutokana na kitu kingine kile kwamba labda ni mazingira mapya au mtu hajawahi kuwa mbele ya macho ya watu wengi. Lakini hii ni hali ambayo unaweza ukaitengenezea mazingira na ukaimiliki, kwa maana kwamba ikawa inakutisha kidogo, lakini ukaweza kuihimili na baada ya muda ukaweza kuwa vizuri na kuwasilisha kile ambacho unataka kukiwasilisha. Sawa sawa. Leo hii nataka tuangalie sababu kwa nini watu wengi wamepoteza hali ya kujiamini. Sasa, au kwa nini watu wengi wanapoteza hali ya kujiamini. Tatizo moja kubwa sana ambalo hili linaweza kuwa ndio linawakuta watu wengi sana, huenda hata wewe ukawa ni muhanga wa hiki kitu, ni sababu pekee ya kujilinganisha na watu wengine. Watu wengi sana, yani sijui ni nini, anajipimia yeye kwenye mzani wa watu wengine. Anaangalia watu wengine wanaongeaje na yeye anataka akienda akaongee kama wao. Sasa kila mtu ana namna yake, kila mtu yuko kivyake. Ukipanda pale na vitu vya kuigiza ili uwe kama fulani, ni rahisi sana kukwama, especially ukiwa hauna mazoezi mazuri au ukiwa hauna maandalizi mazuri. Kumbuka, ukishindwa kujiandaa umejiandaa kushindwa, si ndio? Shida kubwa ya kujilinganisha na watu wengine ni kwamba inaanza kukuondoa kabisa katika kuiona thamani iliyoko ndani yako, au kwamba mimi nina thamani fulani. Kumbuka kwenye tafsiri ya kujiamini tulivyosema kwamba ni ile imani juu ya uwezo na thamani, si ndio? Lakini ukianza kujilinganisha na mtu mwingine, moja kwa moja unaanza kutoa vyeo vyote kwa wale, si ndio? Saluti zote na vyeo vyote kwa wale watu unaowaona kwamba ndio wanafanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kuiona thamani ndani yako, bila shaka unaanza kukosa kujiamini. Kwa hiyo kujilinganisha na mtu mwingine ni sumu kubwa. Ni sawa kujifunza kwa mtu mwingine, sawa sawa, lakini kujilinganisha ni sumu, ni tatizo kubwa sana, sawa. Jambo la pili, kwa nini unafikiri unapoteza hali ya kujiamini? Naamini ni kwamba ni kwa sababu unapambana na mambo yaliyo nje ya uwezo wako. Kuna baadhi ya mambo kwamba yanatokea jinsi yanavyotokea kwenye maisha, sawa, au tabia za watu wengine zinakuwa jinsi zilivyo, na wewe unajaribu kupambana nazo, unaacha kupambana na vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Tuangalie nini kiko ndani ya uwezo wako. Kilichoko ndani ya uwezo wako ni mawazo yako na matendo yako. Sikiliza kwa makini vitu hivi viwili. The way you think and the way you act or the way you do. Mawazo yako wewe unavyowaza na kile unachofanya, vile unavyotenda, hivi vitu vitatoa tafsiri sana wewe ukoje, na vinaweza vikatuonesha njia wewe unaelekea wapi. Lakini ukivisahau hivi viwili, kwa maana utakuwa unafanya Jinsi watu wengine wanavyokupeleka au jinsi mambo mengine yanavyotokea, sawa? Kwamba okay, leo kuna mvua kubwa imenyesha, kuna baridi sana. That's how wewe unachagua kufanya nini? Unachagua kukaa kwanza kulia tu kwa sababu leo kuna baridi, au wewe uta take care kwa vile unavyofikiria kwamba okay, kama kuna baridi natakiwa nifikirie positive kwamba labda nitafute moto, niote moto, au nitafute jacket fulani nivae, nitulie, niendelee na mishemishe zangu, si ndio? Lakini kuna mtu kwamba kukiwa kuna external factors za kumfanya akashindwa kuperform baadhi ya vitu, anachagua kuelekeza lawama zote, majonzi yote, na anaacha kufanya anachotakiwa kufanya. Ana point vidole tu kule kwamba sababu ya yule yule mtu fulani au mtu mwingine analaumu wazazi, sijui nini nini nini. Utashindwa kujiamini. Kwa hiyo anza kuzingatia vitu viwili ambavyo nimesema hivi ndio viko ndani ya uwezo wako. Achana na vitu vilivyo nje ya uwezo wako na kupatia vitu vilivyo ndani ya uwezo wako. Ni mawazo yako na matendo yako, unavyofikiria na unavyofanya. Think of these two. Bila shaka utaanza kukaa kwa nje yako na utaanza kujiamini, kwa sababu hautahitaji kuanza kuona mwingine anawaza nini au anasema nini. Wewe mwenyewe unawaza nini na unafanya nini. Think of that. Kitu kingine ambacho kinafanya watu wengi wanashindwa kujiamini ni kuweka sana kinyongo. Hivi mtu akiwa Noel, mtu akiwa ana kinyongo ni kimoja. Kama ana watu wengine wengi ana hali hiyo tunaita vinyongo, au anaweka vinyongo? Kinyongo. Ila kisasi visasi, si ndio? Ehe, kwa hiyo ile hali ya kuweka kinyongo, ya kuwa na kinyongo sana, halafu unatamani sana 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 kulipa visasi. Kwamba kuna watu wamekufanyia vitu fulani, yani unakuwa tu ni mtu fulani. Unajua kinachotokea hapa sehemu kubwa, kwanza inakupotezea muda mwingi sana wa kuwa wewe, wa kujifikiria wewe, wa kuangalia wewe ni nani, unaweza kufanya nini. Muda wote wewe unatamani tu mtu akae vibaya umlipue ili wewe ulipize kisasi. Amini usiamini, mtu ambaye huwa anakaa na kinyongo na kusubiri kulipiza kisasi huwa ni mtu ambaye anajipa adhabu, anajiadhibu zaidi yeye mwenyewe kwa makosa ya mtu mwingine. Tunachukulia kwamba yule aliyekukosea akakukasirisha mpaka ukaweka hicho kinyongo, alikukosea. Then wewe unafanya nini? Yeye hata unakuta kaisha sahau, yani kwamba yeye anaendelea mbele na maisha yake, anaishi, hata hakumbuki alikufanyia nini. Ila wewe unakaa mwaka wa pili leo, yani yule jamaa yule, yani yule jamaa, ipo siku, ipo siku utafanya nini? Haya yote unayoyawaza, hiki kinyongo unachoweka kinakuondoa katika kuona yani ule ustaarabu wako, kuona uwezo wako, kuiona thamani yako, kwa sababu muda mwingi umekuwa una moshi mwingi kichwani ambao hakutaka tu kulipiza kisasi. Na kama nafasi itokee, ina maana muda unazidi kwenda zaidi, muda unazidi kupotea, na sisi ni viumbe ambao tuko katika muda. Ina maana kwamba kile tunachokifanya sasa hivi kina project nini kitatutokea baadaye, au nini kitakuja kwetu baadaye, au nini kitakuwa kwenye njia yetu baadaye. Kwa maana hiyo, tunavyoendelea kupoteza muda mwingi kufikiria kutaka ku revenge, fikiria, ina maana kile tunachofanya kinatengeneza kitu fulani baadaye. Ina maana inatufanya tuwe watu wa majuto zaidi baadaye, kwa sababu kwanza tutakuwa hatujafanya vitu vyetu vingi zaidi. So anza kujiangalia vizuri. Nimetaja mambo matatu ambayo naamini kabisa kwamba yanaweza kukukumbusha na kuanza kukuweka sawa na kuanza kukufanya uwe mtu wa kujiamini kuanzia leo hii. Haraka haraka, acha kujilinganisha na watu. Hakikisha unapambana na mambo au simamia mambo au focus kwenye yale ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Nikisema uwezo wako, moja kwa moja inamaanisha mawazo na vitendo vyako, mengine yote achana nayo. Kitu kingine, ondoa vinyongo, wasamehe watu na jisamehe wewe pia. Itakusaidia sana kuweza kumove, kuweza kwenda mbele na kuweza kuwa mtu mwenye kujiamini popote pale. Endelea kukaa na sisi kwa sababu hapa kwenye Success Path Network utajifunza vitu vingi vingi sana. Ninavyomalizia, kuna video ambayo iko kwenye box hapo mwishoni, hakikisha una click, itakufundisha zaidi tena vitu vingine kuhusiana na kujiamini zaidi. Karibu.